Mimi naitwa Dr. Hussein Mwinyi, Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii. Nakusihi wewe Mtanzania kuangalia kipindi cha AfyaCheck kinachorushwa hapa Clouds TV na Dr. Isaac Maro.
Tunapozungumzia afya, tunazungumza sehemu muhimu kabisa kwenye maisha ya mwanadamu, na tunapomzungumzia Mtanzania tutakuwa hatufanyi la maana kama tutazungumzia kuhusiana na afya yake. Leo hii kwa mara ya kwanza tunaanza kuzungumza na wewe kuhusiana na afya yako. Hii ni AfyaCheck, kipindi kipi ambacho kinaanza leo hii kwa ajili ya kukufundisha wewe mambo mbalimbali kuhusiana na afya yako. Tunajua kwamba maisha yetu wengi wetu ni ya kuungaunga na tunafanya vitu vingi ili tuweze kuhakikisha siku mwisho wa siku tunalisha familia zetu na kuendelea na maisha yetu ya kila siku. Tunajua kwamba maisha yetu sisi Watanzania wengi wetu ni ya kuungaunga. Tunaposema maisha ya kuungaunga, najua unajua kwamba lazima uamke asubuhi ukimbizane ili uweze kupata kipato, ili uweze kulisha familia yako. Sasa inapotokea pale unapoamka asubuhi alafu afya yako ukakuta kidogo ina mgogoro, basi kinachofuata huwa ni mawazo mengi sana, kwa sababu utakula nini, utaishije, familia yako itaendeleaje, yanakuwa ni moja ya maswali ambayo unajiuliza. Na kwa bahati mbaya sana, magonjwa yetu wengi ni magonjwa ambayo kwa namna moja au nyingine yangeweza kabisa kuzuilika. Tunatambua pia kwamba magonjwa mengi ambayo yanatusumbua kila kukicha ni magonjwa ambayo yanaweza kuzuilika. Yaani kwa mfano, kama tukifahamu ni jinsi gani ambavyo tunaweza kuyazuia, basi kuna uwezekano mkubwa kabisa tukaweza kujitoa kwenye matatizo haya na kuweza kuendelea na maisha yetu kama kawaida. Sasa kuanzia leo hii, muda huu huu, yani siku ya Jumatatu saa 3 kamili usiku, nitakuwa natumia nusu saa yako kukufundisha jambo moja au mawili kuhusiana na maradhi haya. Tutatumia muda wetu na nafasi yetu na uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunasoma na kufanya tafiti za kutosha kabisa kuweza kukuletea wewe kitu ambacho kitakufundisha nini cha kufanya uweze kuhakikisha afya yako inabaki kuwa nzuri. Tutatumia nusu saa yako kuhakikisha kwamba tunakufahamisha jambo ambalo kama utalifanyia kazi, tuna uhakika wa 100% utaweza kuokoa afya yako na kujihakikishia kwamba siku zote utakuwa unaishi ukiwa una afya tele, ukiwa unafanya yote ambayo unatakiwa kufanya kuhakikisha kwamba maisha yako na ya familia yako yanaendelea kuboreshwa. AfyaCheck inayoanza leo hii itakuwa ina sehemu kubwa tatu. Sehemu ya kwanza tumeipa jina la AfyaCheck Darasa, sehemu ambayo itakuwa inatoka hapa tulipo kwenda moja kwa moja kwa wataalamu ambao wana majibu ya kuhusiana na afya yetu sisi. Tutakupa wewe nafasi ya kuuliza maswali kuhusiana na afya yako, alafu sisi tutafanya kazi ya kumtafuta mtaalam na wataalamu ambao wataweza kukupa majibu ya maswali yako. Hii ni sehemu ya kwanza ya AfyaCheck. Sehemu ya pili ya AfyaCheck itakuwa inakutoa hapo ulipo moja kwa moja na kupeleka darasani, lile lile darasa ambalo mimi nilikaa na kusoma kwa miaka mingi. Darasa hili litakufahamisha mambo mbalimbali kuhusiana na mwili wako pamoja na afya yako. Tunatambua kwamba ukiwa na ufahamu wa kutosha kuhusiana na mwili wako, basi utaweza kabisa kujizuia na maradhi mbalimbali ambayo yanaweza yakakuumiza. Hiyo ni sehemu yetu ya pili ambayo tunaita sisi AfyaCheck Darasa. Sehemu ya tatu ya kipindi chetu itakuwa inaitwa AfyaCheck Mtaani. Hii kama jina linavyosema, kitakachofanyika ni hicho hicho, tutakuwa tunatoka hapa na kuja kwako kuzungumza na wewe kuhusiana na afya yako. Kikubwa tutakuwa tunaangalia mazingira yako pamoja na afya ya jamii kwa ujumla. Lengo letu ni kuzuia vile vimelea vya maradhi visiingie hapo kwako na kukudhuru. Hii ni AfyaCheck Mtaani. Sehemu hii ya tatu itaweza ikanileta kwako na ni kazi yako wewe kuniita mimi niweze kukufikia. AfyaCheck ikiwa kama kipindi kinachokuhusu wewe, itakupa nafasi ya wewe kushiriki kikamilifu Kuhakikisha kwamba yote ambayo yanakusibu, yote ambayo yanakukwaza kuhusiana na afya yako yanapatiwa majibu. Tutatumia namna mbalimbali ambazo zitakuruhusu wewe uweze kutuuliza maswali kuhusiana na afya yako. Yale madukuduku yako yote ya kiafya tutakupa wewe fursa ya kuyauliza, kwa sababu tuna namna mbalimbali ambazo zinakuruhusu wewe uweze kuhakikisha kwamba unatufikia sisi. Ni matumaini yetu kama AfyaCheck kwamba mwisho wa msimu wa kwanza wa AfyaCheck na misimu itakayofuata itakusaidia wewe uweze kutumia muda wako na nafasi yako kujikwamua kiuchumi zaidi ya kuhangaika na afya yako. Ni malengo yetu makubwa kuhakikisha kwamba wewe unakuwa ni mmoja wa watu ambao AfyaCheck itawasaidia. Kwa hiyo sisi tunaomba wewe utumie fursa hii kuweza kujifunza yote ambayo unastahili kujifunza kuhusiana na afya yako, na pia unatumia muda huu kuweza kuhakikisha kwamba unatengeneza mabadiliko kwenye afya yako. Kauli yetu mbiu, yani kauli mbiu ya AfyaCheck inasema kwamba afya yako mikononi mwako, tukimaanisha kwamba afya yako wewe iko kwenye mikono yako, na sisi kazi yetu ni kuhakikisha inakaa mikononi mwako ili wewe uweze kuchukua hatua madhubuti kujikwamua, kujisaidia na ikiwezekana kuhakikisha kwamba unakuwa ni mtu ambaye huna tatizo lolote la kiafya. Hilo ndo lengo la AfyaCheck. Karibu kwenye nusu saa mpya kila Jumatatu saa 3 kamili mpaka 3:30, ambayo itakuwa inaongelea si kingine bali ni afya yako tu. Karibu sana.
Mimi William Lukuvi, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, nasimamia sera, uratibu wa shughuli za serikali na Bunge. Nawaomba Watanzania wote tuungane pamoja katika kuangalia kipindi chetu kipya cha AfyaCheck kitakachorushwa na TV yetu ya Clouds na Dr. Isaac Maro.
Mambo vipi Tanzania? Mimi naitwa Millard Ayo, Millardayo. Nipo hapa kuchukua muda wako mfupi kwa ajili ya kukueleza nilionayo moyoni baada ya kuguswa kwa kuona. Moyo wangu huwa unafurahi sana kuona vipindi vinaendeshwa kisasa zaidi, na kiu yangu au moja kati ya kiu yangu kwenye habari, nilikuwa natamani sana siku moja itokee apatikane mtu ambaye anaweza kufanya kipindi cha afya kisikuboe na zaidi pia kikakujengea zaidi au kikakusaidia zaidi kwenye maisha yako na maisha ya ndugu zako au wengine ambao uko nao kwa wakati huo. Kuna kitu kinaitwa AfyaCheck ambacho kitaanza kuonekana, ni show ya TV ambayo itaanza kuonekana saa 3 kamili usiku kila Jumatatu kupitia Clouds TV. Sio show peke yake, lakini ni show ambayo nitalazimika kuwa naiangalia yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho baada ya kufahamu mfumo ulivyo mzuri. Moja kati ya vitu ambavyo vitaonekana kwenye AfyaCheck ni maswali na majibu. Imagine sasa hivi katika dunia hii ya Facebook na Twitter na Instagram kuna vijana ambao wamejitokeza na kuanza kufanya kazi hiyo kitaaluma zaidi na kwenda deep zaidi, kwenda na mabadiliko ya dunia ya sasa yanavyohitajika. Kuna maswali na majibu. Imagine kamera inatoka, unatuma swali lako, inakwenda kwa specialist mwenyewe. Kama unauliza swali lako la afya kuhusiana labda na daktari wa meno, anafuatwa daktari wa meno, anakujibu kwenye TV yako kupitia AfyaCheck peke yake. Wakati wa uandaaji wa hii show nilipata nafasi ya kuhudhuria kwenye moja kati ya show zikiandaliwa. Bwana, ndio maana nasema hawa jamaa wanaitumia teknolojia kama inavyotakiwa. Kizazi cha Facebook kinaendana na hii show. Kizazi cha sasa hivi kinaendana na hii show. Najua unatamani kujua mambo mengi kuhusu binadamu, lakini kuna wakati mwingine ulikuwa unaambiwa tu, unaanza kuimagine kutengeneza picha wewe mwenyewe. Lakini sasa hivi kuna vifaa ambavyo vitatumika kitaalamu kuonesha mwili wa binadamu ulivyo, kuonyesha jinsi ambavyo unafanya kazi na utaalamu mwingine kwenye afya. Kwa hiyo ni time yako.
Kila Jumatatu kuanzia saa 3 usiku kuwa mbele ya kioo chako cha Clouds TV kucheki AfyaCheck na Dr. Isaac Maro. Ana timu nzuri ya kufanya naye kazi, utaona kazi zinazofanywa, wamejiandaa.
Mi naitwa Dina Maris, wanisikia kila siku kupitia Leo Tena ya Clouds FM mida ya saa 4 asubuhi mpaka saa 7 kamili ya mchana, na niko hapa kukupa habari nzuri kabisa wewe mtazamaji wa Clouds TV, the People's Station, si ndio? Aha. Kupitia Clouds TV basi inakuja kipindi kizuri kwa ajili yako wewe kuweza kujua afya yako, yani afya yako wewe, AfyaCheck. AfyaCheck ya kwenye TV ikiwa inaletwa kwako na Dr. Isaac. Kupitia AfyaCheck utajua vitu vingi sana, lakini mimi kizuri ambacho nimekipenda ni AfyaCheck darasa. Kupitia AfyaCheck darasa utakuwa ukiletewa namna ya kufahamu mambo mbalimbali ya kiafya, namna yai na mbegu zinapokutana mpaka mtoto kutengenezwa, mpaka kutimia miezi 9 hadi mtoto kuzaliwa. Hii ni kifupi tu kwa ninavyojua mimi, ila Dr. Isaac atakupa ufahamu katika darasa lake la AfyaCheck zaidi na zaidi. Kwa hiyo usikose kutazama AfyaCheck ya Clouds TV na Dr. Isaac.
What's up yo? Naitwa Bidazen Double XL Clouds FM, tunakutana Jumatatu hadi Ijumaa. Ama nini? Najua unanishangaa natafuta nini kwenye AfyaCheck. Ukweli ni kwamba afya yangu nahisi kama huwa naijali kuliko kitu kingine chochote. Kwanza waga kuna magonjwa ambayo yanatokea mara kwa mara kwenye mazingira ambayo yanatuzunguka hususan malaria. Mi kitu cha kwanza kabisa kuliko vitu vyote ni lazima nyumbani kwangu pawe pamepuliziwa dawa asubuhi na jioni. Usiniulize kwa nini nafanya mara mbili, sababu naiogopa malaria. Sasa nafikiri unanielewa kwa nini leo napatikana kwenye AfyaCheck na kwa nini nazungumzia masuala ya afya. Ni kwa sababu naijali afya yangu kwa namna hiyo. Sitaki ni miss hata siku moja kwenye kipindi changu ama sehemu yangu ambayo nafanyia kazi. Sababu mimi sifanyi kazi tu Clouds FM na biashara zangu nyingine ambazo pia nazifanya. Sitaki kumiss hata kidogo. Umuhimu wa afya kwenye maisha yangu ya kila siku ni ili niweze kutengeneza mkwanja mwingi zaidi. Napokuwa na afya bora, of course ndo nafanya kazi nzuri, ndo ninapotengeneza hela nyingi. Pointi ya msingi hapa ni kwamba afya haijalishi you got swag ama sijui ni msela sana ama sijui unapiga mishemishe gani, ni muhimu sana. That's why kuna kipindi kama hiki ambacho inabidi wewe unakiangalia kila wiki muda na wakati kama huu ukiwa na Dr. Isaac. Hiyo ndio pointi ya msingi. Ijali afya yako, sababu ukijali afya yako maisha yako pia yanakuwa bora. Dr. Isaac, kati ya vitu bora kabisa ambavyo amevifanya kwenye kipindi cha AfyaCheck ni pamoja na afya mtaani. Hii ndio sehemu nafikiri itakuwa ni rahisi sana kwetu sisi kujifunza, sababu amezungumza vile vitu ambavyo viko mtaani kwetu. Yaani tunavichukulia kama kawaida lakini sio kawaida. Umeona bana, vinaweza vikawa na athari kubwa sana katika maisha yetu ya kila siku. So point ya msingi, unakaa na Dr. Isaac, afya kitaani, una concentrate, afya yako inakuwa bora. That's what it is. It's your boy Bidazen and I'm signing out.
Nusu saa nyingine sijui nini nini nini. Roll.
Okay. Kwa hiyo tuishie leo hii eh?
Action. Action.
Leo hii ikiwa ni kipindi chetu cha kwanza kabisa, tunaishia hapa. Lengo letu leo hii ni kuhakikisha kwamba wewe unafahamu kuhusiana na AfyaCheck, na najua umeshawasikiliza wote uliowasikiliza na umeshafahamu ni kitu gani ambacho tuna mpango wa kukifanya. Usikose kutazama TV hii wiki ijayo siku ya Jumatatu muda huu, kwa sababu ndo tutakuwa tunaanza kipindi chetu cha kwanza kabisa. Yaani tukizungumza kwa lugha ya kitelevisheni tunasema kwamba itakuwa ni episode ya kwanza ya season ya kwanza ya AfyaCheck. Usikose kuangalia wiki ijayo.
Mimi Dr. Fatma Mrisho, mwenyekiti mtendaji wa Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania.
Nimekuwa na bahati ya kuangalia kipindi cha AfyaCheck ambacho kinarushwa na Clouds TV. Ni kipindi kizuri sana. Hata mimi nimeweza kujifunza vitu vingi kutokana na kipindi hicho, na ningemshauri kila Mtanzania anayepata nafasi akisikilize, akiangalie na vile vile atoe maoni yake ili kizidi kuboreshwa siku hadi siku.
Penda afya yako. Akili na mwili wangu muhimu vikiwa safi, afya bora wajibu wangu, pia na kwako jirani. Iko mikononi mwako, itunze mazingira yako kwa afya yako. Iko mikononi mwako, itunze. Elimika juu ya afya yako.